Ebana, mambo vipi? Kama ndo kwa mara ya kwanza unaiona hii sura kwenye screen yako, basi mi naitwa Wisha. Kwenye mitandao ya kijamii utanipata kama Wisha 23 na hii ni Hot Drop TV. Sasa kuna story moja ya moto kinoma noma ambayo ina trend huko mjini Instagram, TikTok na kwenye mitandao yote ya kijamii. Hii bana, ikiwa ni swala la mzee mzima Toxic Fuvu. Huyu ni rapper kutokea industry ya Bongo Flava ambaye ametoa nyimbo ambayo sio official release, lakini ni kama ameitease kidogo, ni kipande tu. Hiyo ngoma ameita Sonara, na mule ndani ameongelea sana mtu ambaye amewekwa meno, zile grills, yale mapambo ya kwenye meno ambayo amewekwa kwenye meno, lakini inaonekana kama anashindwa kuyamudu vizuri. Na kwenye cover ya hiyo ngoma ameweka pale picha ya mbuzi akiwa amevaa hizo grills, hayo mapambo ya kwenye meno. And on top of that, watu wakawa wanasema kwamba ile ni diss track ambayo Toxic ameielekeza moja kwa moja kwa Young Lunya. We all know kwamba Young Lunya anajiita mbuzi, na yeye kwenye ile cover bana ameweka picha ya mbuzi, lakini pia this time around Young Lunya ameweka grills kwenye meno, na ndo kama yule mbuzi pale kwenye ile picture ambayo rapper Toxic alikuwa ameishare inaonyesha mbuzi ambaye amevaa grill. So watu wakasema direct kwamba hii ni diss track ambayo inaenda direct kwa Young Lunya. Mule ndani ameongea sana bwana Toxic na kusema kuwa muda wote anashindwa hata kufumba mdomo, hata akiwa kwenye msiba anaonekana kama anacheka. Kwa hayo meno yameonekana kuwa yanamdistract Young Lunya. Na haya maneno alikuwa anayaongea Toxic akielekeza kwa Sonara kwamba amemfanyia vibaya Young Lunya, yale meno hayajamkaa vibaya, hayajampendeza. Japokuwa humo ndani hajamtaja Young Lunya, ametaja neno mbuzi ambalo watu wamereflect kwamba anayesemwa mule ndani basi ni nani? Ni Young Lunya. And ikumbukwe kuwa Toxic ni mtu ambaye alikuwa anamcrushiaga Abigail Chams, ambaye Abigail Chams ni mtu wa karibu sana wa Young Lunya. And kipindi hiko Young Lunya ni kama alikuwa anamtemea shit kijana kwamba anamtaka dem na dem amfanye nini? Hamtaki. So ni kama Toxic anajaribu kurudisha ubaya kwa Young Lunya kwa kutoa hii diss track, japokuwa yeye mwenyewe aliulizwa na akasema kuwa hajamlenga mtu yoyote na hajui kama kuna mtu anajiita mbuzi. Sasa wewe, hili swala kidogo lina utata, inawezekanaje huku kwenye industry ya muziki na wewe ni rapa afu usijue kama kuna rapa mwenzako anajiita mbuzi, aka God the greatest of all time, ambaye ni Young Lunya? So yeye Toxic amesema hajamtaja mtu kwa sababu mle ndani amemtaja Simba, lakini pia amemtaja mbuzi. Mbona Simba ambaye ni Diamondplatnumz hajajihisi? Kwa nini yeye mbuzi? So Young Lunya naye ambaye anaonekana kuwa ameielewa ile diss track kama ni dongo ambalo linaenda kwake, amestep in kwenye Instagram page yake na akasema kuwa yeye anachojua ni kufanya muziki ambapo kuna baadhi ya watu wanamuelewa na kuna baadhi ya watu hawamuelewi, na hiyo sio shida. Yeye anaenda sambamba na wale watu ambao wanamuelewa na yupo kwa ajili ya kuwapa muziki mzuri wale watu ambao wanafanya nini? Wanamuelewa. Hajaishia hapo, ameongea mengi tu, and kama tunavyoona this time around video zake nyingi Young Lunya anazozishare kwenye Instagram na TikTok page yake, anaweka ile nyimbo yake "Hawawezi kushindana na mimi hawa watoto wa juzi." We all know kwamba Young Lunya ndo alianza kufanya hip hop kabla ya Toxic. So na hiyo nyimbo ni kama anakuwa anajitamba kwamba hawezi kushindana na watoto wadogo, kwamba Toxic ni mtoto mdogo sana kwa Young Lunya, and we all know kwamba Toxic amemkuta mbuzi kwenye game. So yeye Young Lunya anasema yule ni mtoto mdogo, hana chochote cha kumwambia, anachojitahidi ni kugain famous kwa sababu hawezi akatoa nyimbo watu wakamsikiliza, lazima ataje majina ya watu. And on top of that, haikuishia tu kwa Young Lunya, bali meneja yake Young Lunya Petit Man naye alikuja akaongea na kusema kuwa Toxic ni rapa mdogo sana, so hawezi kwenda hivi hivi, yani hawezi kutoa nyimbo kivyake vyake mpaka amdisi mtu like Young Lunya, watu ambao wameenda on top. So Petit Man amesema hivyo kwamba Toxic ni rapa mdogo sana na hawezi kutoa nyimbo bila kutaja watu wakubwa kama Young Lunya ili aende mjini. So kwenye hii diss track ambayo yeye Toxic amekataa na kusema hiyo sio diss track na sio official release, ni kinyimbo tu ambacho amekitease kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini ile sio official release na hajasema kwamba ataitoa siku yoyote ile. Lakini watu bado wamekuwa na maswali mengi sana kwamba nini kinaendelea kati ya hawa watu. Watu wengine wameweka kuwa labda Toxic ana hasira na kile kipindi ambacho Young Lunya alikuwa kama anamvimbia fulani hivi kwamba mshikaji anamtaka Abi, alafu Abi Ni mtu ambaye haonyeshi kama anamuelewa Toxic, na ikumbukwe kuwa kuna ngoma moja ambayo aliimba Young Lunya na Abigail Chams inaenda kwa jina la Toxic. Hiyo nyimbo sio kama walimtaja mtu, no, lakini ndio hivyo, Abigail Chams inaonekana anamkazia sana mshikaji, amkubali Toxic hata kidogo, japokuwa Toxic alienda mpaka kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba anamkubali sana Abigail Chams, lakini Dem hajawahi kuonyesha response yoyote ile. So maybe Toxic anafanya ubaya huu kwa Young Lunya kutokana na kile ambacho Young Lunya alikuwa anampitisha mwenzake kwamba anamfagilia demu alafu demu amfagilii wala nini. So hili ni swala ambalo limekuwa lina trend kwenye mitandao kinoma noma, na watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini diss track na je, Young Lunya atajibu? Na watu wakawa wanasema tusubirie tuone freestyle kutoka kwa Young Lunya session 5 ambayo humu ndani atakuwa ametuma cheche za kutosha kwenda kwa huyu mpinzani wake Toxic. So we don't know what's going to happen. Kila mtu yuko hapa na kusubiria kuona nini kitatokea baina ya hawa watu wawili. And we all know mafahari wawili hawakai kwenye zizi moja bana. Toxic mkali, Young Lunya naye mkali, na kila mtu anajiamini kwenye ukali wake, lakini we all know kwamba Young Lunya ndo number one rapper ambaye amefanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava. Amepokea baadhi ya tuzo, like amepokea tuzo nyingi ambapo hata tukimzungumzia Toxic, I don't know kama ashawahi kupokea tuzo way back, but Young Lunya ni mtu ambaye anajulikana sana na watu wengi, amefanya makubwa sana kwenye industry ya muziki wa hip hop, so heshima yake kidogo anatakiwa apewe, na imekuwa ni kawaida sana kwa madogo ambao wanaanza kufanya muziki na baadaye wanaanza kama kuwakandia wakubwa zao, which is not good. Ni kwamba fanyeni muziki, msichallenjiane, msisemane, msibaguane, msifanye nini, fanyeni muziki, muziki mzuri wenyewe unaongea, msitupiane vijembe na nini na nini, lakini pia msionyeshe kuwadharau marapa. Tuliona hata juzi kuna mtu alikuwa ameibuka na akawa anamdiss Rosa Ree ambaye akawa anasema yeye ni rapa mkubwa kumzidi Rosa Ree and blah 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 blah, lakini all in all masuala yatabaki pale pale kwamba we just know Rosa Ree, na kama wewe utakuja basi njoo kwa staili yako, usimuongelee mtu. Yani kwa nini umdiss mtu? So recently Toxic hajasema open kwamba amemdiss Young Lunya, lakini watu ndo wanasema hivyo kwa sababu yeye ndo anayejiita mbuzi na yeye ndo ameweka grills kwenye meno, na kama alivyoweka kwenye cover picha ya mbuzi na amevaa grills, basi dhahiri yule ni Young Lunya, ila amerap kwa lugha ya mficho. Yeye amesema hajamtaja, ni kweli hajamtaja, lakini watu wanaelewa bana, lugha fulani hivi za kujificha, lakini tunajua nani ni mlengwa kwa sababu Young Lunya ndo ambaye amefanya hicho kitendo cha kuongeza mapambo kwenye meno yake sasa hivi, japokuwa mzee Toxic amekataa kabisa kusema kuwa hajamdiss Young Lunya. So tuendelee kusubiri, labda Young Lunya naye atakuja na track ambayo itakuwa inamdiss Toxic au ataamua kukaa kimya. Bana, mimi naitwa Wisha na hii ni Hot Drop TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, TikTok, lakini usiache kusubscribe our YouTube channel. Hala.